Kwa namna ambavyo umeziangalia dakika 90 wachezaji uwanjani, timu mnayo msimu huu?
Timu tunayo kwa sababu sehemu ambayo tunaona mapungufu tumeenda kuyafanyia kazi na kuongeza wachezaji waliokuwa bora zaidi kama namba 6, namba 2 ambayo Shomari Kapombe tunaona ana majeruhi, lakini tayari tumeshapata namba 2 ya kuja kumpa tafu. Kwa mimi kama mwana Simba sioni kwamba tuna pressure iko wapi. Na sisi tuendelee kuamini wachezaji wetu na benchi ya ufundi wameunda kikosi ambacho tunaenda kupambana nacho msimu wa mwaka 2026-27 ya kwenda kutoa ubingwa. Lakini hii mechi ya Bonanza nadhani watu tusitolee macho. Ni mechi ambayo ilikuwa ni ya sherehe na kusherehekea. Mechi nyingi tunasherehekea na tunashinda na ligi tunakosa. Kwa hiyo mimi naamini kupoteza kwa mechi hii mwaka 2018 nadhani kipindi tunacheza Simba Day tuwe kupoteza hapa kwa goli moja, lakini mwisho wa siku tukatoa ubingwa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tunaenda kutoa ubingwa hata kama mechi hii tumepoteza, lakini sisi tumeshakiona kikosi, tumeona forward wetu, tumeona backline, tumeona namba 6 inavyokaba. Tunaamini kwamba mwalimu alikuwa anampa nafasi kila mchezaji mmoja ili kila mtu aweze kuona na kuenjoy na kufurahia kwa sherehe ya Simba Day.
Pengine kwa namna ambavyo mmefungwa leo hii, mnaelekea kwenye mchezo wa dabi, kituo kinachofuata. Hii maneno huenda yakaongelewa kwamba mmepoteza mchezo wa leo, hii haitakuwa na pressure.
Sisi tunasema kama tunaweza tukaondoka na huu mchezo, sisi tunaondoka na ile dabi kwamba dabi tulipoishia na sisi ndio tunapoenda kuanzia, kwa sababu sisi tumemfunga pale Zanzibar na tunaenda kucheza hiyo game, maana tukiwa tunaenda kupata alama tatu. Mimi niwaambie wana Simba kwamba Yanga ana wachezaji 11 ambao watacheza pale Amani na sisi ni 11. Sisi kama Simba mwaka huu tumesema kwamba mwaka jana tumepunguza uteja, mwaka huu tunaenda kushinda tu bila shida yote, na tunahitaji kuchukua kombe mkononi kwake. Kombe alionalo ni ngao, hatuna kitu kingine zaidi ya kwenda kulitoa.
Wachezaji wapya ambao wameingia kikosini, wakina Kaleso, wakina Jabal, pengine wewe ulivyopiga taswira, viongozi waliletwa hapo sasa hivi,
Ni wachezaji ambao wanakuja kuongeza nguvu na ni sahihi kwa sababu ni maboresho ambayo mwalimu alikuwa anahitaji kuweza kuweka sawa. Lakini mimi naona kwenye upande wa striker forcing, nadhani mwalimu atakiwa aende akalifanyia kazi sana. Ni mchezaji ambaye Dumbia ni mchezaji mzuri sana, lakini je, kwa wakati tunaomhitaji atakuja kutusaidia nini? Lakini kwa ujio wa mwalimu kurudi ni furaha kubwa kwa wanasimba kwamba striker anarudi, lakini atakuja kuongeza nguvu kwa Dumbia. Lakini Dumbia akajifunze jinsi gani anatakiwa acheze soka la Tanzania.
bado kuna vitu vioni kwa Mohamed Dumbia.
Kwa ligi ya Tanzania tunavumilia mechi mbili tatu, lakini wanasimba wanahitaji alama tatu zitoke kwako, kwa sababu tunajua misimu mitatu tulikuwa na uhaba wa striker, walikuwa wanashinda viungo, lakini sasa Simba ipati matokeo, wa kumlaumu kupata matokeo kabla ya kocha ni mchezaji namba 9 ambaye ni yeye Dumbia. Kwa sisi tuambie wana Simba kwamba tumpe nafasi mechi ya dabi, anaweza akarudi mchezoni na mechi za ligi zinazoanza ataendelea kuperform vizuri. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba hatuna pressure kumpa Dumbia, lakini tunamwambia kwamba wana Simba tunahitaji alama tatu. Tumepoteza ubingwa mara 6 mfululizo. Tumechukua FA, halina furaha kubwa kama ligi. Lakini tunamwambia tunahitaji vikombe vyote msimu huu tuweze kuchukua. Ili tuchukue lazima ashinde.
Dumbia.
Hatuna kingine ambacho tunachokitaka, lazima aweze kuweka kuscore goli. Hata kama atascore goli moja atafanyeje, lakini sisi tunahitaji alama tatu. Kama leo pale tunacheza na timu ya ligi kuu tunapata kupoteza, maana yake tunaendelea kurudi nyuma, sio kusonga mbele. Kwa hiyo wachezaji, mwalimu ajaribu kwanza kuangalia msimu huu tunapoanza, aanze na kikosi kile ambacho tumemaliza nacho. Hawa wanaingia taratibu, lakini tukitaka tuanze kuingiza hawa moja kwa moja tutakuja kurudi nyuma. Lakini mwalimu kama anaelewa na anajua, anafahamu na ni mwalimu professional, aanze na kikosi ambacho tumemaliza nacho msimu. Libasse, Eula, mwalimu.
Mnataka first 11 iwe ile ile.
Sio hiyo ile ile, iingie taratibu. Yaani sio Kaleso anaingia, Libasse anakaa benchi, sio anaingia Dumbia, mwalimu anakaa benchi, sio Kasali anaingia na anakaa benchi, anaingia sio nani. Mimi naamini ni maboresho makubwa ambayo tumeyafanya, lakini yasiingie haraka. Maboresho makubwa ambayo tumeyafanya, lakini yasiingie haraka. Turudi kwenye ile kikosi chetu ambacho tumeweza msimu. Tunaweza tukashinda mechi ili tusiwape pressure wageni. Lakini tukiwapa pressure wageni itaenda kutuletea shida kubwa ya kwa kila mtu anatamani kutupa kitu, lakini mwisho wa siku hawezi kutupa. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeangalia sasa, tajiri kaongea maneno mengi sana. Kasema pesa ipo. Vipi ulivyoona, unahitaji tena mchezaji?
Mimi kwa maono yangu ni kwamba sisi bado tuna namba 6 tunaitaka.
Bado namba 6 mnahitaji.
Ile bado tunaitaka.
Kwa hiyo hilo ndio tajiri anatakiwa.
Na sisi tunachotaka kumwambia tajiri au wafadhili wote wa Simba na matajiri wote ambao wanaisimamia Simba, kama Faisali atabaki Azam, sisi no discussion.
Tumemkosa, amebaki wapi? Ila asiende timu yote ya ligi kuu. Asiende timu yote ya ligi kuu.
Timu yote ya ligi.
Sababu tunazo. Haiwezekani kila mchezaji ambao sisi tunamfocus kumpata aende upande wa pili au timu nyingine. Mimi naamini kwamba viongozi wanaelewa na ndio maana wameweka question mark kwamba kuna mchezaji bado anaendelea kufanya maongezi naye. Kama inawezekana tumpate kwa sababu aje ajaribu kusaidia namba 10 kuweza kupata kuscore magoli. Lakini tukienda na kikosi hichi na mwalimu akawa na pressure hiyo, hatuwezi kuanza vizuri na msimu utaweza kuwa mgumu mapema.
Tamasha kiujumla Simba Day umelionaje? Zile sherehe, ubunifu hasa Ahmed Ally alivyoingia.
Ni ubunifu mkubwa ambao tumeufanya. Unajua msemaji wa Simba hakuna msemaji mwingine, hata waandishi wa habari mnafahamu. Ni msemaji ambaye anakupa kitu kipya kila msimu unavyoanza. Amelewa amekuja na Simba ambao yeye ndo kama msimamizi wa wale wa Simba na tumeona ubunifu. Ubunifu wa pili tumeona mwekezaji ameweza kutengeneza tangazo kwa njia ya taa, si ndio? Tumeona mambo mengi ambayo yamefanyika mapya, tunatamani yanazidi kuwa yanaboreshwa kila msimu. Lakini tamasha, one doubt, sisi hatuangalii tamasha, tumekuja kuangalia wachezaji wetu tuliowasajili.
Kwa hiyo haya yote hamjaangalia, mmedili na uwanjani.
Hizo ni sherehe, hizo ni sherehe. Hata Mwanza leo tarehe 8 kuna wasanii wana perform, sio? Wa zamani. Hiyo ndo sherehe, sio? Na si hapa ni sherehe leo, lakini tumekuja kuangalia wachezaji. Yaani mtu katoka Kigoma kaja kuangalia Kareso ndo yule, katoka Mpanda kaja kumwangalia Dumbia, hawajaja kuangalia nini? Hawajaja kuangalia tamasha la mziki, sawa? Lakini sisi tunachowaambia wachezaji waliosajiliwa wa perform. Simba na Yanga huwa hazina muda. Sasa hivi tutaanza kukuimba wewe ni mbaya. Dumbia lisije likakuingia jina kama Dumbia aliyetoka. Mimi naamini kwamba anafahamu ligi ya Tanzania ilivyo, na ndio maana alivyokuwa anaingia wachezaji wengi walimshangilia na benchi ya ufundi, maana wanaendelea kumpa morali. Lakini sisi kama mashabiki wa Simba tunasema muda tunaokupa ni mchache, ila uendelee kuperform. Msaada wako ni mwalimu kuendelea kutumia wachezaji waliopita ili yeye aendelee kukupa vitu vingine uweze kuingia kwenye mfumo.
Mtani naye pia kesho na jambo lake. Unafikiri unaweza kuona kitu kingine cha tofauti tulichokiona leo?
Nilivyoona na ninavyowaza, walikuwa wanaangalia kwenye TV Yanga Africans, wanaangalia kwenye TV Simba amefanya nini ili waweze kuiga.
Yanga.
Kuiga sio dhambi, ila waboreshe kama wanaweza. Ila kama watashindwa kuiga sio dhambi, kwa sababu haya matamasha Simba Day tumeanza, ikaenda Barcelona, ikaenda sasa hivi Warabuni wanafanya, si nimeona Lion Sports wamefanya. Yanga na hili ni la tatu, kwa sababu Yanga imeanzia 2030 na ngapi, lakini hii ni ya tano, si ya nne. Kwa hiyo mimi naamini waendelee kujifunza vilivyokuwa bora.
Utarajii kuona cha tofauti kesho ukiachana na ile uliona leo?
Sioni, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Wana muda gani wa kutengeneza? Sisi tuna mwezi mzima tuliandaa. Kwa hiyo wao siamini kwamba wanaweza kutengeneza kilichokuwa bora zaidi, ila tunawachia wao na tamasha ni la kwao, si la kwetu. Tumemaliza leo salama.
Shukrani.
Asante sana.